Baada ya kuthibitisha wito wangu kwa Mungu juu ya kuanza kanisa jipya, nikiwa natokea kanisa la Upanga ambako nilikuwa mshirika, na baadaye kwa muda mfupi nikawa mshirika wa kanisa la Ilala, yani Upanga chini ya mchungaji Mweni Songole kwa wakati huo mwaka 1996, na kwa miezi mitatu nikaja kwa katibu wa jimbo wa wakati huo mchungaji Titus Mkama kwa miezi mitatu ili apate kuniongoza ni mahali gani naweza nikapata kanisa, kituo kipya cha kuanzisha kanisa. Baada ya kupitia vituo kadhaa, kwa neema ya Mungu nilipofika hapa Tabata, na palikuwa panaitwa wakati huo Tabata Liwiti, nilisikia moyoni wazi kwamba this is the place ambako Mungu anataka nianzishe kanisa.
Kweli wakati tunakuja kuanzisha huduma mahali hapa haikuwa rahisi sana, kwa sababu kulikuwa mapori, yalikuwa mashamba ya mipunga. Kule kwenye madhabahu upande wa kulia kulikuwa na mti mkubwa, watu walikuwa wanacheza unyago, mambo yalikuwa yanajaa pale. Hapakuwa pazuri kuonyesha kwamba kinaweza kutokea kitu, na kulikuwa hakuna usafiri wa kufika mpaka hapa, yani watu walikuwa wanatembea kwa, hata madaladala yalikuwa hayajaanza. Nakumbuka tuliletwa na mchungaji Titus, tulikuja na gari lake ilikuwa kama kombi au Noah, tulifikisha mahali hapa. Kwa hiyo hapakuwa parahisi sana, palikuwa na changamoto hiyo.
Kwa kipindi hicho ulikuwa ukisikia mzazi wako ni mchungaji na kuona kwamba ametoka mjini amekuja huku, ulikuwa unaonekana kama vile maisha ndo yanazima, lakini kumbe ndo ulikuwa tunafungua kurasa mpya wa maisha yetu.
Yes. Yeah.
Ni tofauti na ilivyo sasa.
Ni kweli hata shuleni kwetu ilikuwa kumwambia mtu babangu ni mchungaji. Yani wanaona kama babako amepoteza. Amekuwa mchungaji. Kwa hiyo ni watoto wa wachungaji. Kwa mna yani ilikuwa ni ngumu sana yani uchungaji ilikuwa ni za, yani hata mtu akisema babangu mlinzi, at least watu walikuwa wanamheshimu kuliko useme mchungaji. Yani ilikuwa ni kazi ambayo
Inaonekana kama mtu anapoteza,
amepoteza, amepotea kabisa.
lakini tunamshukuru Mungu.
Yes.
Nikapata muda wa maombi, wa faragha, na baadaye, maana ilikuwa ni mwanzoni mwa mwezi, nikathibitisha, nikamhakikisha kwamba naona ni mahali hapa. Na nilipokuja ndipo sasa tukawa na muda wa maombi na mke wangu Yusta kwa miezi kama mitatu, lakini miezi mitatu nilikuwa nafanya kazi nyingine tu, nasaidiana na wananchi na wakazi wa hapa, nikiwasaidia kufanya kazi mbalimbali zilizowezekana. Ilikuwa ni miezi hiyo robo mwaka, ni muda wa ukimya kabisa, tukiwa tumetoka hapo National Bank of Commerce na sasa tumetulia hapa kupata mwelekeo wa Mungu kiwito au kiutumishi. Ndipo ibada ya kwanza ya kufungua hili kanisa ilifanyika tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1996. Na ile ibada ya ufunguzi ni very historical, sijaisahau na sitaisahau, namshukuru Mungu sana. Ilihudhuriwa ile Jumapili, ilihudhuriwa na watu 42. Kwa hiyo ibada hii ya kwanza kama nilivyosema ilikuwa na washirika 42, yani wahudhuriaji 42. Na katika wahudhuriaji 42 unaweza ukashangaa, sio tulianza na washirika 42, wahudhuriaji siku ya uzinduzi wa kanisa, uzinduzi rasmi ambao ulifanywa chini ya mzee wangu Dr. Mchungaji Dr. Mkama. Alituma shemasi wake kutusimamia siku ya ufunguzi, ambaye sasa hivi ameenda kwa Bwana. Lakini sitasahau kwamba tulikuwa washirika 42 kwa sababu nilirekodi vizuri na rekodi zote zipo, ambapo washirika 8 walitokea kanisa la Ilala, alafu washirika 15 Walitokea chama cha vijana cha Ubungo ambao nilikuwa nimewakaribisha kwamba jamani, mwenzenu nafungua kanisa sasa rasmi. Na mimi kwa sababu walikuwa wananialika kanisa la Ubungo wakati huo chini ya mwenyekiti ambaye sasa ni mchungaji Dodoma, anaitwa Mchungaji John Kajange, alikuwa ni mwenyekiti wa CAC pale Ubungo Christian Center TG. Akaja na timu yake ya watu 15. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ni konvoi kubwa sana. Sasa alafu tukawa na watu 19 sasa majirani ambao walishangaa kusikia kuona kwenye nyumba pagale la mzee wangu Bitulo, alikuwa mzee wa kanisa wa Ilala wakati huo, sasa hivi ni mchungaji msaidizi pale. Watu wamejaa pale, wakaja 19 wamekuja kusikiliza. Kwa jumla tukawa 42. Tukawa na ibada nzuri ya kishindo, ya sifa, utukufu, mpaka nikasema wow, inapendeza. Baada ya siku chache ikaja siku ya Jumatano yake ambayo ilikuwa ni tarehe 24, tulikuwa na washirika around 10. Na tena Ijumaa Mungu akatusaidia tukawa na shirika hivyo hivyo karibu tena 10.
Tulianza na washirika wa familia wa ndani, wapo wakina Felista, wakina Gwamaka walikuwa watoto wadogo, wakina Eno, alafu baba alikuwa anapiga keyboard. Tulianzia pale kwa mtumishi wa Mungu yule alikuwa mshirika wa Titus, ndio tulikuwa pale kwao. Kwa hiyo tulianza washirika wachache wa familia kwanza, alafu baadaye ndio tukaja tukawapata wakina Mwaipopo, wakina Mzee Magesa, wakina Cheo, ndio washirika ambao nawakumbuka, wakina Elizabeth Kalago walikuwa washirika wetu.
Mina kwa majina naitwa Marceline Benedict Magesa, ni mama niliyoolewa, lakini sasa hivi ni mume wangu ni marehemu. Na mimi wakati nimefika Dar es Salaam nilikuwa nimetokea Morogoro na nilikuwa naabudu kule kanisa la Kilakala. Tulianzisha kanisa la Kilakala, lakini tulihamishwa tukaja Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyokuja Dar es Salaam, mimi na mume wangu tuliabudu kanisa ambalo lilikuwa linaitwa Galilaya la mchungaji ambaye ni marehemu mzee wetu Mchungaji Mwantondo. Wakati tunaabudu pale, tulikaa tu muda si mrefu, kama sikumbuki, kama miaka 2 au 3 au 4 hivi. Kwa hiyo akaja mchungaji ambaye sasa hivi ni askofu, ni baba yangu wa kiroho, ni Askofu Kameta, Lawrence Kameta. Alivyokuja akawa anatafuta sehemu ya kuanzisha kanisa, na bahati nzuri sehemu aliyokuwa ameipata ni sehemu ambayo sisi tulikuwa tunaishi Tabata Liwiti, ambayo iko pale Chang'ombe, ambapo ndipo kanisa la Amani lilipoanzia kwa sasa. Kwa hiyo kanisa lilipoanza zilikuwa ni familia chache. Familia mojawapo ilikuwa ni familia yetu, na sisi tulikuwa tunaabudia kwenye nyumba ya mshirika ambaye sasa hivi ni mchungaji msaidizi wa Ilala, Mchungaji Bituro.
Bwana Yesu nasifiwe. Mimi hapa ni mchungaji Christian Bituro na kushoto kwangu hapa ni mama mke wangu ambaye anaitwa Draida Christian Bituro, ndio wamiliki wa nyumba hii hapa. Tunafahamu kwamba baada ya kununua mali hapa tulijenga, na baada ya kujenga mzee Mwangonela ambaye ndiye alikuwa ametoka kule Ilala akaja huku akaanza kujenga pale, na wakati ule mtumishi wa Mungu Dr. Lawrence Kameta alipoanzisha kazi hapa, watu wakaanza kupatikana na ikawepo haja ya kuwa na mahali ambapo wangeliweza kuabudia. Kwa hiyo mzee Mwangonela akanipigia simu akaniambia, mzee Bituro, nyumba yako hii naona imekwisha kuwa tayari na tunaomba kama unaweza ukaturuhusu kanisa likaanzia pale. Nikasema haina shida.
Kwa hiyo kulikuwa na kijana ambaye alikuwa tu anatunza hii nyumba. Nikamwagiza kijana kwamba watu wa kanisa wakija hapo wafungulie milango, wataanza kuabudia hapo. Kwa hiyo hapo mnapoona hapa ni sebule ambapo ndipo kulikuwa na ibada kubwa. Huko nyuma yangu huko ndio pale palipo na kabati ya vyombo, ndio ilikuwa madhabahu, na huku mbele huku ndiko ambako walipanga na mabenchi, wakati walikuwa wanatumia mabenchi. Kwa hiyo washirika walikuwa wanakaa hapa. Hii nyumba ina vyumba vitano huko, na hivyo vyumba ndivyo vilivyotumika kama madarasa ya watoto ya Sunday school.
Kwa kweli tulikuwa hatuna viti au labda vifaa vya kanisa. Tulianza na viti vya vifaa vya nyumbani kwetu. Kwa hiyo ikifika Jumapili au siku yoyote ya ibada, tunakusanya viti vyetu kutoka kwenye nyumba tunapeleka kwenye ile sehemu ambayo tunaabudia, kile chumba ambacho tulikuwa tumepewa, tunaabudia, tunaweka, tunapanga, tunasafisha, tunakiandaa vizuri, tunakiweka vizuri kwa ajili ya maandalizi ya ibada. Kwa hiyo ndivyo tulivyokuwa tumeanza kanisa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo, na ibada zilikuwa ni nzuri na zilikuwa na uwepo wa Mungu tu mkubwa sana.
Ibada zetu za kwanza hapa ilikiwa tunaitwa Liwiti Christian Center, na kabla hatujaitwa Amani, ilikuwaga ibada za jioni ndio kubwa kuliko za asubuhi kila Jumapili. Kwa nini? Asubuhi watu walikuwa na kawaida ya kwenda kwenye madhehebu yao kule, walikuwa wanakwenda kwenye makanisa yao, lakini kurudi kule jioni walikuwa wanaona ni shida. Na sisi hapa ibada za jioni wakaona ziko kwenye ujirani, na sisi tukaweka ibada zile zikawa na maombezi, zikawa na huduma, ushuhudiaji, wakazipenda. Na kusema kweli, ndio baadhi ya watu wakaamua kwamba sasa nafikiri hili kanisa linaweza likawa la baraka na msaada kwetu katika mahitaji mengine ya kiroho. Kanisa hili limetembea katika awamu nyingi, tumevunja au tumebomoa mara 4 mpaka sasa hivi. Nafikiri historia mtaiona baadaye kwenye kitabu tumeandika awamu ya kwanza iliishi muda gani, kwa sababu Mungu amekuwa akitusaidia kuwa na maongezeko ya mara kwa mara.
Hivi kanisa linavyoonekana siku hii ya leo hivi ni mchakato ambao ulianzia kwenye kanisa la miti, na baada ya lile kanisa la miti tukaweka nguzo pembeni za zege, tukaanza kutengeneza structure kwa malengo kwamba tufunike tu paa liwe kama mfumo wa godown, watu waabudu humo ndani tukiwa, lakini tuna nguzo ambazo ni bora zaidi za zege. Lakini wakati tumeendelea tuliweza kupata mawazo zaidi na wataalamu wa uchoraji wa ramani wakadesign vizuri na kuweza kupata hilo jengo, hata mfumo wa paa ukaweza kudesainiwa kama hivi unavyoonekana. Na baada ya paa, balcony inayoonekana ndani ikawezekana tena kudesainiwa upya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinajitokeza mara kwa mara baada ya kukifanya kimoja kwenda kingine, na ndivyo hiyo sura ya jengo inaonekana.
Ndani ya miaka hii mitatu ambayo nimekaa hapa, nimegundua kanisa hili limekuwa na nguvu kwenye maeneo makubwa manne, na hayo maeneo yamelifanya kanisa liongezeke, imelifanya kanisa liwe lina afya, limefanya kanisa liwe na matokeo, imelifanya kanisa la Yesu liendelee kuwa na madhihirisho. Eneo la kwanza ni eneo la umoja na kuambatana. Ni kanisa ambalo Mungu amelipa neema ya kuambatana na kukimbiliana changamoto zinapotokea. Kanisa limekuwa likiambatana kwenye misiba, limekuwa likiambatana kwenye sherehe mbalimbali, lakini limekuwa likiambatana kwenye dharura za hapa na pale. Hilo nimeona ni moja kati ya maeneo ambayo yamelisaidia kanisa hili kuendelea kukua na kuongezeka. Lakini eneo la pili ni eneo la maombi na maombezi. Toka nimefika hapa nigundua ya kwamba mchungaji kiongozi wa kanisa hili alilijenga kanisa hili kwenye msingi wa maombi na maombezi. Hili ndio ni miongoni mwa makanisa ambayo unaweza ukawakosa watu kwenye ibada za kawaida, lakini ukishasema hiyo ibada ina maombi na maombezi utawaona wamejaa. Nyakati za mifungo Kanisa linajaa. Lakini eneo la tatu, kanisa hili Mungu amelipa neema na nguvu kubwa kwenye eneo la neno. Limejengwa kwenye msingi wa neno, kuanzia kwenye shemasi kule kwenye kanda au kwenye division, kumekuwa kuna huo mfululizo wa kuhakikisha kwamba neno linahubiriwa kwa usahihi, fundisho sahihi linasikika kwenye masikio ya watu, na hiyo imelifanya kanisa liendelee kuwa na washirika imara na watu ambao wana kina cha ujuzi katika neno la Mungu. Na eneo la nne ni eneo la ukarimu. Hili eneo pia kanisa hili Mungu amelibariki. Ni kanisa ambalo linafurahi kuwatia moyo watu wengine, linafurahi kuwategemeza watu wengine. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwa haraka haraka maeneo machache tu ambayo ninaona kama ni nguzo za hili kanisa, pamoja na maeneo mengine ambayo mchungaji kiongozi anafahamu na wengine wanafahamu, lakini mimi nasema katika ugeni wangu, eneo la umoja na kuambatana, lakini eneo la pili maombi na maombezi, eneo la tatu fundisho, nguvu ya fundisho, nguvu ya neno, na eneo la nne ni eneo la ukarimu. Haya mambo yamelifanya kanisa liendelee kuwa imara, liendelee kuwa na hali ya kukua na kuongezeka.
Sikuwepo tangu mwanzo, tangu kanisa linaanza, lakini nina takriban miaka 10, 11 katika kanisa hili sasa, na limekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye eneo la kanisa la mtaa, nikimaanisha kanisa la Ushemasi, kanda na division. Na ikumbuke kwamba kanisa hili lilianza na watu wachache kama ambavyo tumekuwa tukisoma historia yake, na mchungaji kiongozi amekuwa akitueleza mara kadhaa namna alivyoanza, na walianza watu wachache wasiopungua watu 8 mpaka 10 hapo. Lakini kwa namna ambavyo kanisa hili limeendelea, kumekuwa na shemasi ambazo ndizo ambazo hasa zinafanya kanisa kuongezeka, kwa sababu ndio kanisa la mtaani. Kwa hiyo tumekuwa na shemasi, mchungaji kiongozi alikuwa ametuambia kwamba alianza na shemasi moja na zikawa zimeongezeka, ikaja shemasi ya pili, hatimaye kukawa na shemasi ya tatu. Lakini mpaka ninahamia mwaka 2012 mwanzoni, kanisa lilikuwa na shemasi za kutosha kabisa. Kulikuwa na shemasi zisizopungua shemasi 18. Lakini sasa shemasi zimeongezeka mno. Tuna shemasi takriban shemasi 47 ambazo ziko hai kabisa na zina watu wasiopungua, kila shemasi watu wasiopungua 20 na kitu. Na tuna baadaye ilipoonekana kwamba shemasi sasa zinaongezeka, askofu aliongezea kitu kingine kinachoitwa kanda. Tukawa na kanda 2, tukaongezeka zikawa kanda 3, zikaongezeka zikawa kanda 4. Sasa hivi tuna kanda zisizopungua 17 ambazo zinafanya kazi pamoja na mchungaji kiongozi. Lakini pia baadaye mchungaji wetu kiongozi aliongezea kitu kingine kinaitwa division. Division ilianza division 1, division 2, division 3, na hatimaye sasa tuna division zisizopungua 9 ambazo zinafanya kazi ya kuliongeza na kulizidisha kanisa pia. Yaani kazi ile ile ambayo kanisa la mahali pamoja inafanya ndio division inafanya.
Kiukweli mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu Mungu ametusaidia sana. Maana tulikotoka ni mbali sana. Hata leo tunafurahia kwamba Mungu ametusaidia, tumeweza kujenga kanisa zuri, tumeweza kuwa na ghorofa, tumeweza kuwa na nyumba, kanisa ambalo linapendeza, lina kapeti, lina maua mazuri. Kwa kweli Bwana ametusaidia. Kweli tunasema ni Ebeneza. Hata sasa Bwana ametusaidia. Mungu ni mwema na ni mwaminifu sana, anaweza kumvusha mtu kutoka hatua kwenda hatua. Kwangu mimi yote haya ninayoyaona, ninaona ni muujiza. Maana siku zile hatukufikiria wala hatukuwaza kwamba tungefika siku kama ya leo. Kwa hiyo tunasema jina la Bwana libarikiwe.
Mimi niwakaribishe kila atakayesikia interview hii, namwalika karibu sana hapa kanisa la Amani Christian Center Dar es Salaam, popote ulipo. Tuna huduma nzuri kwa ajili yako, Mungu ametuweka kwa ajili yako. Tunakualika kwa jina la Yesu Kristo. Na usisahau kila mara kutufuatilia, hata ukiondoka Dar es Salaam huko mbali, usisahau kusubscribe. Nuru ya Maisha, Nuru ya Maisha. Ukiandika tu Nuru ya Maisha, ziko nyingi, lakini utashangaa ndio inayokuja mbele. Amani Christian Center, na Mungu atakubariki sana.